Asante bibi, asante bibi. Mwah.
Anaona Anaona donge.
Jamani, jamani.
Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi sio ya kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize baba yako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.
Tangu tarehe 1 labda wewe umekuja leo.
Basi mimi mgeni hapa. Okay, tumetoka
Mtu mwenye kumbukumbu zake.
Niambie.
Umesikia bwana kuna msanii mpya za kijijini hapa.
Yupo msanii wangu mpya anaitwa Lasgotan ambaye ndo namsimamia sasa hivi. Katika waimbaji wa Singeli hakuna ambaye anaweza kumuingia Kinata sasa hivi. Unaona vizuri? Sasa hivi wengine wote wanaimba Tenzaloni. Unaona vizuri? Tenzaloni nyimbo za kuabudu. Lakini Kinata bala lake nadhani mnalijua. Hata watoto wadogo mziki ambao unapendwa kutoka kwa Kinata walika zote, watu walika zote. Haijalishi mdogo, mama, mbaba, mkaka. Kwa hiyo ni moja hapa support, nikaona hapana Kinata ameenda. Sasa inabidi sasa haje tu. Tunataka kufanya mapinduzi wa mziki wa Singeli. Wale waliokuwepo na heshima yao, wakubwa wamekuwa, wameweza kuitambulisha Singeli hapo ilipofika. Unaona vizuri na bado wanazidi kufanya vizuri, lakini mziki unataka ubunifu zaidi kila siku. Ndio maana mzee baba akaupa Singeli ya Kiingereza. Wewe kuwahi kufikiria kama kuna Singeli ya Kiingereza? Sasa tunakuja na ya Kihindi. Kuna Singeli ya Kihindi na ya Kijapani. Hiyo ndo balaa. Humo ndani ndo hadi shivo. Kwa kaini mkawa kula. Mambo mazuri yanakuja kupitia Kumbuka Entertainment.
Msanii wako anaimba muziki wa aina gani?
Singeli anaimba muziki kila aina muziki, lakini kwa sasa hivi ngoma ambayo sisi tumeweza kumtambulisha nayo ya Salma ni Singeli.
Bwana, tunaona
Tumetoka kupiga story na mtani wako hapa, tunaweza tukasema Chawa mwenyewe amekuwa akijiita hivyo Baba Levo. Moja
Kama mtani wangu mimi ni Mzalamu, mtani wangu ni Mnyamwezi Msukuma. Sasa unamaanisha nini?
Baba Levo, Baba Levo.
Mtani wangu mimi ni Mzalamu, mtani wangu ni Mnyamwezi na Msukuma na Mdigo.
Tumetoka kupiga story na Chawa, anakuambia moja ya tatizo kubwa la Dr. Kumbuka hajui mahesabu. Hata ukimuuliza 13 sijui jumlisha ngapi, hawezi kufanya mahesabu. Sasa anawezaje kusimamia wasanii?
Kaongea nani?
Baba Levo.
Levo ba, fundi Baba Levo.
Nani? Nani? Kafanyaje?
Nasema bwana wewe hesabu hujui bwana, unawezaje kusimamia kumanage wasanii wakubwa?
Kwa nini nikuulize swali hivi vidole vingapi wewe?
Hivyo viwili, vitatu.
Hivi. Si umenisaidia? Si umenisaidia?
Kuna hesabu za kurudisha change hujui?
Siwezi kuongea na dalali ambaye mimi anauza viwanja mimi. Geza Ulole, sawa? Kumbuka Entertainment ni brand. Hapa wanavyoongea nyenye nitake lazima naweza nikakupiga hata kofi. Kwa sababu kuna watu ambao wanasubiria mimi nifanye vitu waende. Sio muda wa kumjibu mtu ambaye hopeless. Siwezi kuongea na mtu ambaye standard 7. Inatosha. Naongea na mtu ambaye mwenye IQ.
Dr. Kumbuka, kwa wasanii unaowasimamia kuna mikataba au unaamua kuwasupport tu kama kupitia Dr. Kumbuka brand?
Baba mwenye nyumba yako alipokupangisha alichukua kodi au alikuandikisha sehemu?
Alichukua kodi.
Alichukua kodi ya kuandikisha sehemu. Basi ndio ujue.
Kwa hiyo
Kinata ni msanii mkubwa. Sawa. Kinata ni msanii mkubwa, na bila kuwa msanii mkubwa sasa hivi Kinata alitakiwa awe Sweden. Sema tu ndo COVID. Umeelewa vizuri? Nitajie wewe msanii gani passport yake ukiachana kwenda Kenya, kwenda Kampala kufuata vitenge na mashuka, kaenda Ulaya. Nakuuliza.
Hakuna. Hakuna.
Msanii wa Singeli gani ambaye ana passport ambayo ina visa ya kwenda Ulaya? Zaidi ya kwenda Kenya, zaidi ya kutoka hapa amemaliza sana South Africa, ndio nchi kubwa hiyo.
Kwa hiyo inahisi Dr. Kumbuka inakuja kuleta mapinduzi kwenye muziki wa Singeli.
Cha kwanza si umeona sikia Singeli ya Kiingereza? Au hujaelewa? Wasanii wako wote ambao ushawasikia walishaimba Singeli ya Kiingereza?
Hatujawahi kusikia.
Ndio ujue kama Kinata amekuja kufanya balaa sasa mapinduzi. Ndio ujue mtoto huyo Lasgota amekuja kufanya mapinduzi. Mimi simsimamii mtu ambaye yuko chakalamu tu, namsimamia mtu ambaye nahisi kwamba hata investment fedha inarudi fedha.
Ni vigezo vipi ambavyo ulitumia katika kumsimamia msanii wako kwa sasa hivi?
Mimi nataka kuangalia msanii ambaye ana impact, msanii ambaye anakuja kitofauti, mbunifu, sio kitu kingine. Mambo ya aya ya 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 staki. Unaimba kama unaimba mkoleni, nataka vitu ambavyo ukileta kwenye jamii, jamii itavipokea. Unaona Kinata hana shida ya kwenda mjini, mji aliupeleka mwenyewe, alijipeleka mwenyewe. Ukipigiwa tu cha afya unajua huyo kaingia. Watu wote wananyanyuka. Hii ni moja hapo kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wakae mkawa kula sasa hivi vitu vizuri vinakuja.
Tunaona bwana Kumbuka bwana msanii wako ameanza na Ibra. Vipi tunategemea kwa mjomba Sadaka lao yao?
Nani? Sio nategemea, tayari ushafanya hiyo project, labda kitu ambacho ukijui. Project na Harmonize tayari.
Wasanii wa upande wa pili.
Wakitaka kufanya kazi, tafanya kazi.
Yaani kwamba wao ndio waombe collab.
Wakitaka.
Kuna watu wanataka wamuone Kinata kama Kinata, sio mwenyewe peke yake kwenye ngoma. Wapi ngoma ya Kinata peke yake inakuja au?
Ipo tayari. Ipo tayari na wakae mkoa kula kwa sababu hii iliyokuwa sasa hivi ina trend. Unaona vizuri na inaenda vizuri. Sasa kuna kitu kipya tunamalizia project zetu, tunakuja upe. Nimekwambia kuna Singeli ya Kichina. Sawa, inakuja. Humo ndani kuna balaa.
Wewe ukijiruma, ukiimba peke yako unajiruma kwa kifafa cha uzazi.
Nataka tumsikie kidogo bwana.
Haina shida, yupo hapa mzee baba yupo.
Tupe kichina.
Acha. Mimi leo nataka na mudi ya kizungu. Ile.
Wape singele Kiingereza.
Acha. Talente Kinata MC. Oh, telimati. Ifundogo newe telimanek. Ifundogo newe telima shoulder, telima bye bye, telima baby baby wa baby wa. Acha.
Basi inatosha. Shukrani sana waandishi.
Sema nini Kumbuka? Huyo msanii wako anapata pressure huyu.
Ya nini?
Kumfikia huyu?
Ya kwa nini?
Eh?
Mimi ni kwa hivi, unaona watoto ambao wamelelewa baba mmoja. Baba yao ndio mimi niko kati kama nilivyokaa. Sasa kuna nini? Huyu atatoa shikamoo na atatoa shikamoo, lakini mimi ndio mtu mwenye final say.
Hawezi kuonyesha.
Ah, laza zipo, mimi kwangu laza zipo.
Bwana.
Mnyonge kidogo, mnyonge mwanangu, mnyonge kidogo.
Basi lala mama usijisumbue, kazi zote leo nafanya mie, nyanya za masalo daga na ungamie, hata dona wacha nikupikie, nguo ya pinki nimekuletea, ishara ya upendo zawadi pokea.
Inatosha mwanangu, sije kwa TB.
Tupiganie Diamond ashinde kwa sababu yeye ni Mtanzania mwenzetu. Umeona eh? Umeona tutakiwa tufanye kitu kama hicho. Lakini pia nimekuja kugundua sisi tunapenda sana kuposti, lakini sidhani wale watu wote walikuwa wanamposti Diamond, sijui sidhani kama hata wamepiga kula. Umenielewa? Sidhani. Alafu pia nilikuwa sioni elimu ya kupiga kula kwamba bwana huyu mtu tunampigia kula namna hii. Hakuna. Umeona? Kwa hiyo watu walikuwa wanaposti tu ili mradi mtu kaposti tu. Umeona? Lakini kama kupiga kula sidhani kama watu walipiga kula kaka. Watu wanaongea sana, wanaandika sana, lakini sidhani kama walipiga kula. Umeona hiyo?
Na huko muda mrefu kwenye tasnia ya sanaa pia umekuwa ukiuelewa muziki vizuri. Kumekuwa na kauli moja, meneja mmoja ambaye alikuwa anasimamia muziki kwa muda mrefu, Ustazi Juma na Msoma, alidiri kusema kwamba mwanamuziki Diamond ni msanii ambaye anaua wasanii wenzie ili abaki kwenye top. Hili swala wewe unalichukuliaje?
Hilo swala bwana mimi napinga. Unajua kwa sababu gani? Ukiangalia nyimbo ambazo anazitoa jamaa yeye mwenyewe Diamond ni nyimbo nzuri. Umeona? Nyimbo nzuri sana anazitoa na ukilinganisha na nyimbo nyingine. Kama mimi nimekuja sasa hivi Alikiba ametoa wimbo unaitwa Ndombolo.
Ndombolo na Saluti zinakuwa zikifanya vizuri.
Ni nzuri. Umeelewa? Hata kipindi kile alitoa ile Seduce Me. Ni wimbo mzuri. Umeona ulivyokamata? Ni wimbo mzuri. Unajua sisi wasanii wanachotakiwa kufanya sasa hivi ni kutoa tu zile nyimbo nzuri. Umeona? Na pia sisi mashabiki tusimwangalie tu msanii mmoja, tujaribu pia kumlift msanii mwingine. Umeona? Lakini sisi tuna ile tabia kwamba yupo huyu tu, labda tumshushe huyu afu tumpandishe huyu mwingine. Sasa hiyo pia inakuwa ni mbaya sana. Umeona hiyo?
Okay, yeah. Kwa trend hii ya bifu ambazo zimekuwa zikiendelea na hizi timu kuna Harmonize, kuna timu Alikiba, timu Mondi, kwa jinsi ambavyo unaona muziki unakuwa ama ndo tuna drop?
Kwa mimi ninavyoona muziki unapoelekea sio sehemu nzuri. Mimi ningependelea sana hizi bifu zao wangekuwa wanafanya kama vile Simba na Yanga.
Watani wa jadi.
Uwanjani. Umenielewa eh? Kwamba wewe toa wimbo na mimi nitoe wimbo, watu washindane hivyo, lakini sio vile vijembe vya kuvutana chini, kushushana chini. Simuona kina Wizkid, kina Davido wenyewe wanananilio wale. Wanatoa nyimbo, umeona huyu katoa, huyu katoa, huyu kaenda kumshirikisha msanii fulani na huyu kamshirikisha msanii fulani, umeona wote wanakuwa, umeona. Lakini sisi huku, alafu unakuta sasa tunaumia ni sisi wale watu wa kawaida wale ya chini wale. Umeona? Lakini wenzetu kule juu wanaendelea, tuna mambo yao. Umeona?
Sasa shukrani blaza wa Bogojo.
Hakuna noma, karibu tena eh?
Shukrani sana.
Haya.
Asante blaza.
Haya, hamna noma.
Poa poa.
Asante baby. Asante baby. Mwah.
Anaona jamani. Anaona donge.
Kuitwa baba si mchezo, lazima uonyeshe uwezo. Kumtunza mama na watoto ni kazi sio ya kitoto. Ni sawa kubeba petroli kupita karibu na moto. Familia ni mzigo mkubwa, kamuulize babako nyumbani anajua. Atakupa story ya mzee Ngosha aliyetelekeza familia. Bwana, mimi naitwa Mheshimiwa Temba Dracula Mmea, dume la mbwa kutoka huku huku Temeke. Huku kwetu maharage ni bora kuliko nyama. Jipange, jiangalie.